Lakini la pili ni suala la madeni na pato dogo la serikali. Kama tunavyojua, mwezi wa 7 ilisomwa bajeti ya serikali hapa, ambapo ilisomwa kwamba serikali kwa mwaka huu inatarajia kukusanya kiasi cha trilioni 5.1, lakini pato la ndani walikusudia kukusanya trilioni 1.7 ambao ni sawa na asilimia 32. Kawaida huwa hawafikishi hizo, hukusanya 1.5 trillion. Mwenyekiti wa chama mara nyingi husema kwamba hizi hutumika bilioni 900 kwa kulipa mishahara ya watumishi wa serikali. Ukitumia bilioni 900 kwenye 1.5 zinabakia bilioni 600. Bilioni 300 tunalipa madeni, zinabakia bilioni 300 kwa ajili ya kuendesha huduma za kijamii, maji, elimu na masuala mengine. Haya majengo mnaona yote ni mikopo, na ndio maana kuna madarasa maskuli makubwa lakini hakuna walimu wa kutosha, na ndio maana tuna hospitali kubwa lakini hakuna madaktari wala huduma zinazotosheleza, na ndio maana tuna matenki ya maji hayo mpaka kwenye mawingu lakini maji hayapatikani. Sasa kwenye suala la mikopo, laiti kwamba bilioni 300 haitumiki kulipa madeni, basi tungeweza kuajiri vijana wengine tukawalipa, kwa sababu watumishi hawalipi kwa mikopo. Tuna maskuli hayana walimu wanahitaji kuajiriwa, lakini watumishi hawalipi kwa fedha za mikopo.